Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo ili kuweza kusikia kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kama unasikiliza kwa njia ya redio. Lakini kama unatufuatilia kwenye Facebook, kwenye YouTube na kwenye podcast, basi mafundisho haya yanakuwa posted kila siku. Lengo na kusudi la mafundisho ya Neema na Kweli ni kujenga imani yako unanisikiliza na kukupatia maarifa ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivyo basi wewe kama Mkristo una wajibu wa kuhakikisha kwamba maisha yako ya kila siku unayaishi kwa imani. Hivyo ndivyo tunavyoambiwa katika Habakuki 2:4, ndivyo tunavyoambiwa katika Warumi 1:17, Wagalatia 3:11 na Waebrania 10:38 kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Na akisitasita basi Mungu anasema nafsi yangu haitamfurahia. Na lengo la vipindi vya Neema na Kweli, mimi pamoja na timu yangu, ni kuhakikisha kwamba wewe unampendeza Mungu muda wote kwa kukuwezesha wewe kuishi kwa imani, kukujengea kujiamini, kujitambua na kuenenda ama kuishi kwa imani. Basi nakukaribisha katika kipindi cha leo nikisema asante pia kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine watusikilize kwa njia ya redio, watufuatilie kwa njia ya Facebook, watufuatilie kwa njia ya YouTube pamoja na kwenye podcast. Kazi yenu ni njema, tunasema asante sana kwa ajili ya kuhamasisha watu. Kwa kufanya hivi tunasababisha watu kumjua Yesu Kristo na kumjua Mungu zaidi. Kumbuka Bwana Yesu anasema katika Yohana 17, anasema kama vile ulivyompa wote wenye mwili ili awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Hiyo basi rafiki, unaposhirikisha wengine wakasikiliza vipindi vya Neema na Kweli, wakasikiliza mafundisho ya Neema na Kweli, alafu wakajitambua wao, alafu wakaweza kumfahamu Mungu pamoja na kumjua Yesu Kristo na kumjua Mungu, maana kwamba unachangia katika uzima wao wa milele. Na pia nishukuru kwa ajili ya wale ambao wamekuwa wakifanya maombi pamoja nasi, tunasema asante. Lakini pia tunashukuru kwa ajili ya wale wote ambao wamefanya maamuzi ya kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli. Utajuaje kwamba wewe unatakiwa kuwa partners? Kumbuka nilitoa mwaliko wa watu 500 kuwa partners kwa shilingi 10,000 kila mwezi katika vipindi vya Neema na Kweli. Unasema utajuaje kama wewe unatakiwa kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli? Kama unasikiliza vipindi vya Neema kila siku, basi ni uthibitisho tosha kutoka kwa Mungu kwamba wewe unatakiwa kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Na kupitia kazi yako na mchango wako, basi Mungu anafanya mambo makubwa katika kubadilisha maisha ya watu. Na mwisho wa siku, siku utakaposimama mbele ya Kristo, basi Kristo atakuwa ametambua mchango wako katika kusababisha maisha ya watu kubadilika. Tunaendelea na somo. Kwa hiyo kama hujafanya hivyo, kwa maana ya kwamba kuitikia kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli, basi nakukaribisha uweze kufanya hivyo. Sio lazima, ni swala la hiari, lakini pia ni fursa ya wewe kufanyia mazoezi imani yako. Maanake imani ambayo haifanyii mazoezi then haiwezi kuleta matunda. Yakobo anasema imani ambayo haifanyiwi kazi ni imani iliyokufa, haizai. Na watu wengi imani zenu ni tasa. Kwa hiyo nakupa fursa ya kufufua imani yako, especially katika eneo hili la fedha na uchumi, kwa kushiriki katika vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema kwamba neema ni msingi imara wa wokovu, na mstari tunaosimamia ni Waefeso 2 mstari ule wa 8 hadi wa 9. Waefeso 2 mstari wa 8 hadi wa 9. Nitasoma. Anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Sasa huwa napenda kutumia tafsiri ya Biblia ya Neno, imeweka vizuri zaidi. Anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala si kwa matendo yenu mema, wala si kwa matendo yenu mema. Hii ni zawadi, yani wokovu ni zawadi kutoka kwa Mungu, si kwa matendo, ili mtu awaye yote asije akajisifu. Na shida nilikueleza kipindi kilichopita kwamba tumeingiziwa mtizamo kwamba wokovu ni kwa ajili ya kwenda mbinguni, wokovu ni kwa ajili ya kuepuka jehanamu na kwenda mbinguni. Na ni kweli unapookoka jehanamu utaiepuka na mbingu utaiona. Lakini nikakueleza kipindi kilichopita, kusudi la Mungu kukuokoa wewe, kusudi la Mungu kuniokoa mimi, haikuwa ili twende mbinguni. Ilikuwa ni ili mimi na wewe tupate kuwa wana wa Mungu, na sio wana wa Mungu tu, wana wa Mungu wanayefanana na Yesu Kristo. Usisahau hilo. Unajua sasa saa ingine tunakosa tunajaribu kufundisha hivi, lakini tunatambua kwamba tunapokuwa kama kwenye redio na kwenye mitandao ya kijamii na nini, tunazungumza na watu tofauti tofauti, na tunazungumza na watu ambao wanauelewa tofauti tofauti. Na tunachofanya, tunajaribu kuzungumza katika namna ambavyo ili tuweze kuwaleta watu wote tuweze kwenda sambamba, waweze kuelewa. Si ili uweze kuelewa kile ambacho Mungu anafanya, saa nyingine lazima urudi kwenye bustani ya Eden, uangalie kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu lilikuwa ni nini. Kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu lilikuwa ni nini? Lazima urudi pale. Na ukirudi pale ukaona, utaona kwamba Mungu alisema kwamba na tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, waende wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani. Hapa tukasome ili nikuonyeshe kitu, kwa sababu najaribu kujenga hoja hapa. Twende Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26. Angalia Mungu anavyosema. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Sasa anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kwa lengo la Mungu ilikuwa ni kwamba awe na mwanadamu ambaye atakuwa yuko katika sura na mfano wa Mungu, muonekano wake na utendaji kazi wake. Na Biblia inatueleza katika mstari ule wa 27, anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa hiyo tunachoweza kusema ni kwamba Adamu na Eva walipoumbwa, waliumbwa wakiwa katika sura na mfano wa Mungu. Wakiwa katika sura na mfano wa Mungu. Na tunafahamu mlango wa 3, Mwanzo mlango wa 3, shetani akamdanganya Eva, na hivyo basi Eva akala matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya pamoja na Adamu mwenyewe, na walivyokula ikatokea distortion, ikatokea sura waliokuwa nayo, sura na mfano wa Mungu waliokuwa nayo ikavurugika. Ndio maana ukisoma Warumi 3:23 anasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa maneno mengine, muonekano wao kwa maana ya sura na mfano wa Mungu ikavurugika. Sasa baada ya hapo watu wote waliozaliwa, ukienda kwa mfano Mwanzo mlango wa 5, angalia Mwanzo mlango wa 5, tuanze mstari wa kwanza. Anasema hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipomuumba mtu, kwa sura ya Mungu alimfanya. Kwa hiyo anakuambia Adamu alifanywa kwa sura ya Mungu. Anasema mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa. Kwa hiyo Adamu na Eva waliumbwa wakiwa na sura na mfano wa Mungu. Sasa sikia ule mstari wa 3. Anasema Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamuita jina lake Seti. Sasa sikiliza hichi kitu rafiki. Mungu alivyokuwa amekusudia ilikuwa ni kwamba Adamu ameumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Na ndio maana ukisoma kwenye Luka mlango wa 3, nadhani ukaenda kwenye mstari kama wa 38, of course kwa anataja mtiririko wa vizazi, chimbuko la Yesu, alafu anasema Adamu mwana wa Mungu. Kwa Adamu na Eva walikuwa katika sura na mfano wa Mungu. Lakini kwenye Mwanzo mlango wa 3 dhambi ikaingia. Dhambi ilivyoingia ikavuruga hii sura na mfano wa Mungu. Ndio maana nikakwambia Warumi 3:23 anasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa kilichotokea ni kwamba baada ya hapo Adamu na Eva walipozaa watoto, watoto wale hawakuwa na sura na mfano wa Mungu tena, wakawa na sura na mfano wa Adamu. Ndicho anachokisema hapo. Angalia mstari wa 3. Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamuita jina lake Seti.
Kwa hiyo Yesu anapokuja duniani, tunaambiwa kwenye Biblia kwamba Yesu anaitwa ni Adamu wa mwisho. Ukisoma kwenye Warumi mlango wa 5 ukaanza mstari wa 12, ukaenda kwenye Wakorinto mlango wa kwanza, ukaenda mstari wa 15, ukaanza mstari wa around 45 pale, utaona kwamba Yesu anaitwa Adamu wa mwisho. Kwa hiyo nikakueleza kipindi kilichopita kwamba Mungu akaamua kwamba anataka mimi na wewe tufanane na Yesu Kristo, tuwe tuna mfano, tuwe tuna sura na mfano wa Yesu Kristo. Kama vile ambavyo Seti na watoto waliofuatia walikuwa wana sura na mfano wa Adamu. Kumbuka Adamu mwanzo kabla ya kufanya dhambi alikuwa na sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo Yesu anakuja ili nini? Ili aturudishe sisi turudi katika sura na mfano wa Mungu. Ndio maana nikakwambia jana katika kipindi kile kwamba twende kwenye Warumi 8. Narudi nyuma kidogo ili kukupa picha nzima. Si mbingu sio lengo. Lengo ni wewe kufanana na Yesu Kristo. Lengo ni wewe kuwa mwana wa Mungu unayefanana na Yesu Kristo. Hilo ndio lengo la Mungu. Mbinguni haya ni matokeo ya. Na in fact Biblia inasema Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Mpango wa Mungu ni kukaa duniani, kuhamia duniani, sio watu kwenda mbinguni. Sasa hivi watu wanakwenda kule kwa sababu hitimisho halijafikia bado. Mwisho utakapofika ambapo adui wa mwisho atakuwa ameshindwa ambaye ni mauti, Yesu atarudi na watakatifu wote na watatawala hii dunia. Hii dunia ni ya Mungu, sio ya Ibilisi. Mtu asije kudanganya hata siku moja. Mungu hakuumba hii dunia kwa ajili ya Ibilisi na watoto wake. Mungu ameumba hii dunia kwa ajili ya watu wake. Na lengo la Mungu, mpango wa Mungu tangu kitabu cha Mwanzo ni yeye ahamie duniani. Ndio maana watakatifu wote walioko mbinguni watarudi. Kasoma Tesalonika kwanza mlango wa 4. Nenda kasoma Wakorinto wa kwanza mlango wa 15. Hilo ndio lengo la Mungu. Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Kasoma Wakorinto wa kwanza mlango wa 6. Kasoma Wakorinto wa pili mlango wa 6. Utaona Mungu. Kasoma Waefeso mlango wa pili mstari wa 20 mpaka wa 22. Lengo la Mungu ni kukaa katikati ya watu wake. Hilo ndio lengo la Mungu. Ndio maana mimi na wewe tunaitwa hekalu la Roho Mtakatifu. Mimi na wewe tunaitwa nyumba ya Mungu. Tunaitwa maskani ya Mungu. Mungu pamoja nasi. Hilo ndio lengo la Mungu. Sasa Ibilisi akaingiza utapeli na uongo, akaanza kupiga watu propaganda mbinguni mbinguni. Ili nini? Ili tumwachie afanye vurugu hapa duniani kama anavyotaka. Na ashukuriwe Mungu, lengo lake ni kubwa zaidi. Ndio anasema Yesu Kristo ametufanya sisi kuwa wafalme na makuhani, nasi tunamiliki juu ya nchi. Kasome hiyo utaona. Hatumiliki mbinguni, tunamiliki juu ya nchi. Nenda kasome Ufunuo mlango wa 5 mstari wa 9 hadi wa 10. Okay. Tupige hatua twende Warumi. Warumi 8 mstari wa 29 hadi wa 30. Anasema maana wale aliowajua tangu asili, manake wale ambao Mungu aliwajua tangu asili, kwa maana nyingine kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye nani? Yesu Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Kwa hiyo ina maana kitendo cha ujio wa Yesu Kristo, ninapotia imani yangu kwa Yesu Kristo, nakuwa nimeitikia mwito na mwaliko wa Mungu. Na kwa maana hiyo Mungu ananihesabia haki, na sio tu kwamba ananihesabia haki, pia ananitukuza. Kumbuka Warumi 3:23 anasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Mstari unaofuatia anasema lakini wanahesabiwa haki bure kwa neema yake Mungu. Kwa maneno mengine, kupitia neema, kupitia kibali cha upendeleo kisichostahili, Mungu anaamua kwamba mimi nitafanana na Yesu Kristo. Mimi nitakuwa mwana wa Mungu, mbili nitakuwa nafanana na Yesu Kristo. Ndivyo ambavyo Mungu ameamua kwamba mmoja, wewe ulipompokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwamba mmoja, wewe umekuwa mwana wa Mungu, mbili ni mwana wa Mungu unayefanana na Yesu Kristo. Sasa kama wewe unafanana na Yesu Kristo, swali linakuja, Yesu Kristo anafananaje? Twende tukasome sehemu mbili. Tuanze na Yohana mlango wa 14, alafu nitaanza mstari wa 6. Sikia mazungumzo ya Bwana Yesu na mitume. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na, hapa namjibu Tomasi. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. 7. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nami siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba?
Kwa Yesu anasema aliyeniona mimi amemwona Baba, kwa maana ya Mungu. Okay, huo ni ushahidi wa kwanza kwamba Yesu anafanana na nani? Na Mungu. Twende Wakolosai. Wakolosai mlango wa kwanza na mstari wa 15. Wakolosai 1:15. Anasema, ama ngoja nianze mstari wa 13 hadi wa 15. Anasema hivi: naye Mungu alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. 14, ambaye huyu mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye huyu mwana tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Kwa hiyo kupitia huyu mwana wa Mungu tumepata msamaha wa dhambi. Na ukileta wazo la Waefeso 1:7 anasema tumepata msamaha wa dhambi sawa sawa na wingi wa neema ya Mungu. Anasema naye, yani huyu Yesu, ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Na kule kwenye Warumi 8:29 anasema kwamba Mungu ametuita ili tufanane na mfano wa mwana wake, ili yeye mwana wake awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hiyo anasema kwamba Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Kwa hiyo kama mimi na wewe tumeitwa ili tufanane na Yesu, tuwe katika mfano wa Yesu, maana yake ni kwamba mimi na wewe tumerudishwa katika hali ambayo Adamu alikuwa nayo, nini? Katika sura na mfano wa Mungu. Hilo ndio lengo la Mungu rafiki, kwamba ametuokoa ili tuwe wana ambao wana sura na mfano wake, wao ambao wana sura na mfano wa Yesu Kristo, na Yesu Kristo ana sura na mfano wa mwana wa Mungu. Adamu alipozaa watoto, alizaa watoto ambao wako katika sura yake na mfano wake. Na kwa maneno, mimi na wewe leo hii tuliozaliwa mara ya pili tuko katika sura na mfano wa Yesu Kristo. Na kitu ambacho ibilisi hataki ajue ni hicho rafiki. Hataki wewe na mimi tujue kwamba tumeumbwa katika sura na mfano wa Yesu Kristo, kwamba vyovyote Yesu Kristo alivyo ndivyo na sisi tulivyo ulimwenguni humu. Hilo ndilo ambalo halitaki. Ndio maana anatutumia watu mbalimbali kujaribu kutukandamiza na kusema yes, pamoja na kwamba wewe umezaliwa mara ya pili wewe ni mwenye dhambi, pamoja na kwamba wewe umeokoka wewe ni mwenye dhambi, unatakiwa utubu na kuomba rehema kila siku. Anakuvuruga, anakudanganya kwamba wewe unafanana na Adamu, lakini rafiki, wewe ulizaliwa mara ya pili haufanani na Adamu. Wewe ulizaliwa mara ya pili unafanana na Yesu Kristo. Na Yesu Kristo yuko katika sura, ni sura na mfano wa Mungu. Walio katika sura na mfano wa Adamu, maana yake ni kwamba wamechukua sura na mfano wa Adamu ambao ulikuwa nini? Ni ya dhambi. Si Adamu alipofanya dhambi, maana yake ni kwamba sura na mfano wake, ile sura na mfano wa Mungu ilikuwa distorted, kwa lugha ya Kiingereza tunasema hivyo, ilivurugika. Ndio maana Warumi 3:25 anasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa maana mengine, utukufu aliokuwa nao Adamu baada ya kula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya sio utukufu aliokuwa nao kabla ya kula yale matunda. Na ndio maana Mungu anasema kwamba wale aliowajua akawaita, wale waliowaita akawahesabia haki, wale aliowahesabia haki akawatukuza. Maana yake nini? Ameturudisha katika mpango na kusudi la mwanzo kwamba mwanadamu anaumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Hiyo ndio picha kubwa ya wokovu rafiki. Mbinguni, unapozaliwa mara ya pili uko mbinguni tayari. Na ukitoka nje ya mwili utajikuta uko mbinguni. Lakini bado utarudi mwisho, adui wa mwisho atakapokuwa ameshindwa pa duniani ambaye ni mauti, utarudi na Yesu. Na utakuja utawakuta watakatifu waliobakia, anasema na sisi tutakaosalia. Sasa uamuzi ni wa kwako. Unaweza ukaamua unataka kufa uende mbinguni, ama ukaamua kama Huruma Gadi wewe unataka kubakia. Unataka kwamba uwe ni kati ya wale watakaosalia, kwamba Yesu Kristo atakaporudi atakukuta huko gado, kwamba umepiga timu hapa duniani, kwamba umemsambaratisha mauti na ibilisi na kazi yake yote, na wewe uko hapa. Maana kumbuka tumepewa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kazi hiyo. Roho Mtakatifu amekuja ili kuhakikisha adui wote wa Yesu Kristo wanawekwa chini ya miguu yake. Na Wakorintho wa kwanza 15:26 anasema adui wa mwisho atakayesambaratishwa ni mauti. Ni wa mwisho sio kwa maana ya muda, ni wa mwisho kwa maana ya cheo. Kwa hiyo mwanadamu atakapoanza kushinda mauti, mwisho unafika, Yesu Kristo anarudi na mwaliko wa watakatifu. Tunaveshwa miili ya utukufu, alafu tunamiliki na kutawala hapa duniani milele. Hii dunia Mungu hakumwambia ibilisi na awara zake. No, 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 sir, no, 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 madam. Hii dunia iliumbwa kwa ajili ya Mungu. Mungu aliumba kwa ajili ya wana wa Mungu. Iliumbwa kwa ajili ya watoto wa Mungu.
Kwa hiyo mtu asije akudanganya. Najua nikishasema hivyo watu wanaanza kukimbilia, wanasema kwenye Petro wa pili mlango wa 3 imesema dunia itakunjwa kama karatasi. Kasome Biblia yako vizuri. Kabla hapa anazungumzia, anasema dunia ile ya kwanza, nchi ile ya kwanza na mbingu zile za kwanza ziligharikishwa na maji. Nenda kasome kipindi cha Nuhu, gharika lilipotokea ili tufe, hii dunia iliondoka? Haikuondoka. Waliondoka nani? Ni watu. Kwa anavyosema mbingu hizi za sasa hivi na nchi zitachomwa moto, zitakunjwa kama karatasi na kuchomwa moto, anazungumzia watu. Hakuwa anazungumzia ili tufe. Kasome kwenye Zaburi, anasema vyote, nyota, mwezi, dunia, jua na vitu vyote vinadumu milele. Soma Biblia, usisome tu nusu nusu. Lengo la Mungu ni ahamie hapa duniani. Kwa wokovu tumeokolewa kwa neema. Hii neema ni zawadi kutoka kwa Mungu, hatukustahili. Huu wokovu ni zawadi. Kwa nini ni zawadi? Kwa sababu mimi na wewe tulikuwa katika sura na mfano wa Adamu. Na kwa kuwa tulikuwa katika sura na mfano wa Adamu, sura yake ilikuwa nini? Sura yake ilikuwa ni ya dhambi. Na kwa maneno, mimi na wewe tulichokuwa tunastahili ni mauti. Warumi mlango wa 5 mstari wa 12 hadi wa 14 ndivyo wanavyosema hivyo. Lakini pia ukienda kwenye Warumi 6:23, mshahara wa dhambi nini? Ni mauti. Bali karama, zawadi ya Mungu. Zawadi ya Mungu ya nini? Zawadi ya haki ni uzima wa milele. Kwa hiyo tulikuwa tunastahili kufa, tunastahili kuning'inizwa, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu. Tuende turudi kwenye Waefeso 2:4. Haleluya. Yaani ukielewa hivi vitu rafiki, utapeta ibilisi atakaa mbali na wewe. Na hoja za uongo na porojo za ibilisi ambazo analeta kwa watumishi ambao hawana ufunuo wa Kristo, utakaa nazo mbali. Ndio maana Bwana Yesu anasema utaijua kweli na kweli itakuweka huru. Sikia Waefeso 2:4 anavyosema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu. Kumbuka mshahara wa dhambi ni mauti. Alituhuisha ama alitufufua pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Hatukustahili kufufuliwa pamoja na Kristo, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu. Alafu sikia mstari wa 6 anavyosema, akatufufua pamoja naye, yani Kristo, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Sasa sikia nisome kwenye lugha ya Kiingereza anavyosema huu mstari wa 6. Anasema ama ngoja nisome kwenye Biblia ya Habari Njema. Anasema kwa kuungana na Kristo Yesu, Mungu alitufufua pamoja naye, tukatawale pamoja naye mbinguni. Tutawale pamoja naye katika mbingu. Sasa sikia kwenye NKJV anavyosema, and raised us up together and made us sit together in the heavenly places in Christ Jesus. Kwa hiyo in the heavenly, heavenly maana yake ni katika mbingu, katika mbingu. Kwa hiyo wewe rafiki, ulipompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sio tu kwamba ulitengwa na umauti na dhambi aliyokuwa nayo Adamu, lakini pia umepewa asili mpya ya haki, asili ya utakatifu. Mungu anasema hauna hatia, hauna mawaa wala lawama mbele zake, na kwamba wewe sasa hivi umeketi mkono wa kuume wa Mungu, unatawala, unamiliki na kutawala pamoja na Yesu Kristo katika uzima. Katika uzima. Hayo ndo matunda ya wokovu. Ndio maana mchakato mzima ni neema, ni kibali cha upendeleo usichostahili. Hakuna mtu yoyote wala kundi lolote la watu walikaa kwenye mfungo wakamwomba Mungu. No, hili ni kusudi la Mungu, ni utashi wa Mungu, ni mapenzi ya Mungu, ni maamuzi yake mwenyewe. Kwa sababu ya rehema yake na neema yake ameamua kutuokoa. Kwa hiyo wokovu wetu ni zawadi, hautegemeani na matendo mema. Matendo mema ni matunda ya uhusiano ambao ninao na Mungu kupitia Yesu Kristo. Ndio maana akaamua kutufanya tuwe wana wanaomfanania Yesu Kristo. Ukishamfanania Yesu Kristo, maana yake ni kwamba automatically utafikiri kama Kristo, utazungumza kama Kristo, utatenda kama Kristo, na hivyo matendo yako yatakuwa ni kama ya Kristo. Ndio maana Waefeso 4:11 hadi 13 anasema akatoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wachungaji na walimu, kwa kusudi la kukamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, ili mwili wa Kristo upate kujengwa, mpaka sote tutakapofikia umoja wa imani na kuwa na maarifa kama ya Mungu, na kuwa mtu mkamilifu, na kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa sababu ya kuokolewa mimi na wewe ni ili tufanane na Yesu Kristo, ili Yesu Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi, ni ili mimi na wewe tuwe wana wa Mungu. Na yote hii ni neema, ni zawadi, sio kwa sababu ya chochote tulichokifanya, lakini ni zawadi kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Tupate break, tukirudi tutamalizia.
Piga simu sasa kupata kitabu cha Dira ya Ustawi wa Mkristo kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi. Ofa hii ni maalum kwa ajili yako msikilizaji wetu. Unaweza kupata kitabu hiki kwa zawadi yako ya upendo ya shilingi 11,999 tu. Kupata nakala yako piga simu namba 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Kupitia kitabu cha Dira ya Ustawi wa Mkristo, Mwalimu Huruma Gadi atakupatia majibu kwa nini watu wengi waliookoka wanapitia katika changamoto za afya, uchumi na fedha. Utawezeshwa kujua siri itakayokufanya uwe na riziki za kila namna siku zote, itakayosababisha kiwango chako cha ukarimu kuongezeka na pia imani yako kujengeka na kufanya utembee katika maisha ya afya, ustawi na ushindi kila siku, kila saa na kila dakika, pamoja na kuimarisha ushirika wako na Mungu kama Baba kupitia Roho Mtakatifu. Usikose fursa hii adimu na ya kipekee ya kupata kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi cha Dira ya Ustawi wa Mkristo. Pamoja usikose fursa hii adimu na ya kipekee ya kupata kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi cha Dira ya Ustawi wa Mkristo. Kupata nakala yako piga simu sasa 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Nitarudia 0764500242 au 0673500242 au 0789500242 kwa zawadi yako ya upendo shilingi 11,999 tu.
Baada ya hayo mapumziko mafupi, unasema rafiki, nimekusikiliza, nimekuelewa, na mimi nimejua kabisa kwamba mimi nimeitwa kuwa mwana wa Mungu, nimeitwa, nimerudishwa, nimeitwa nirudi katika sura na mfano wa Mungu. Hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Fanya maombi yafuatayo kutoka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka, mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi, karibu katika familia ya Mungu. Yesu Kristo pamoja na Roho wake akutunze kupitia neno lake ili uwe mtu mkamilifu siku zote za maisha yako. Basi mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.